Sasa simba akiguruma, sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani? Itabidi tumefuata mlio. Anyways guys, welcome back again to Cyntah's Corner. When you're here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that anytime I get to upload, YouTube will notify you to my new subs. Welcome and feel at home. To my return subscribers, thank you so much guys for the support. Nashukuru sana sana sana. May God bless you. So, wadau, kuna hii time like ni hapo tu kidogo, kuna masiku like 2 weeks ago, watu wengi walikuwa na complain about Sky kukua kwa mtandao. Yani walikuwa wanasema that oh, mtoto atakuwa addictive, mtoto na social media, mtoto amepoteza mama juzi ndio kwa social media, inapaswa hiyo simu ichukuliwe, atake a break from social media, na hata ikachangia watu wakubwa kama Dr. Ofweneke akaongelesha akina Tash na Kanyari at least wafanye ule mtoto wachukue ile simu, ule mtoto achukue break. But kwa Dr. Ofweneke hakupata ile nini alikuwa na expect, the reaction. Kila mtu alimpiga mawe sana sana sana, na tukaenda tukapata that watu wengi walikuwa like, sisi wenyewe tuna complain not about Tash and Kanyari, but guys, hebu watch that video before hata tuendelee.
I don't have to decide for them vile ningetaka wawe ama vile wangekaa. Mnajua Sky kwanza ni content creator, ni mtu anapenda mambo ya content. That's why nilisema hata watu walipoinuka wakasema anyang'anywe simu, I said no, wacha akae na simu yake, wacha amoni hivyo. Kwa sasa ni kipindi kigumu sana kwa Sky. To lose a mother is not something simple, it's something very difficult for Sky. So sahii hata nikianza kumpush kuja ukae na mimi right now, naweza kuhurt roho yake kwa sasa. So namngojea tu, maana ni mtu mzima, vitu zitajipanga tu pole pole na zitakaa vile zinafaa kukaa.
Wanasema content yenye anafanya ni ya watu wazima sana, anafaa kucontrol watoto wazima.
Ya, na watu wengi wanasema content anafanya ni watu wazima. Wacha afanye, hiyo ndio sababisha leo tunamjua. Hatungekuwa tunamjua. So hata mimi nakuja na content zangu. Na content zile nafanyaga zingine naziangalia asubuhi nasema Jesus, hapa nilichoma. Lakini sasa ilishaenda.
So umesikia Kanyari akisema that Sky amekuwa kwa online for long, na yeye kumtoa kwa mtandao saa hii ni kama tena kumwongezea kidonda, cause kama hiyo kupost ndio inafanya heal, then let her be, let her be. And right now mnaona vile ako sasa, ako UK na mnaona vile ana post, by the way, and she's doing amazing. Imagine kama saa hii, so le tuassume tu saa hii, tuassume angekuwa na ile simu and saa hii ako huko UK ametembelea marafiki, ingekuwa kitu ingine mbaya sana, but kukuwa na mzazi ambaye anakusupport ni kitu ya maana sana, cause Kanyari anasimama na watoto wake no matter what, hata watu wamwambie nini. Niliona wengine wakimwambia that Sky amemkalia cause akimwambia kitu anafanya haraka haraka. Hapana, sikufanya haraka haraka, ni at least asi hurt feelings zake. Hata yako na rights, alikuwa amekataa hii mambo ya trip na ikafika to a point aka think twice, akafikiria tena, akajirudia, and then akaona ni sawa, hao watoto wana deserve, hao watoto wanapaswa kurelax. So si ati kila kitu Sky akisema anafanyiwa, hapana. Kuna vitu hata zingine anaambiwa hii iwezi fanyika na hawapost zile vitu tuna wanataka sisi tuone ndio wanaleta kwa online. Kitu moja you guys you don't understand about social media, ile kitu mtu anataka kuwaonyesha ndio atawapostia, na ile hataki muone amtaiona. So maybe kuna vitu zingine anaambianga babake and ako like no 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 girl, hii hatuwezi. So mwache kusema oh, Sky amekalia babake nini nini. No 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 no. So wale walikuwa na complain, oh, hii simu inapaswa ichukuliwe. Mimi from the start, from day one, vile watu walianza kucomplain kuhusu simu, mi I was like no no no, hapaswi kuchukuliwa hii simu cause remember hata mamake akiwa alive Sky alikuwa anatumia simu yeah. Na yeye watu kukuja saa hii kuanza kusema hiyo simu ichukuliwe, na hii ni ile time anahitaji yani, watu wa kumuongelesha. So tukimchukulia simu atakuwa lonely. Hii simu ni first best friend wake.
So akiwa nayo akipost ana feel okay, ana feel fiti. So it's not okay, but kama Simba mwenyewe amesema Kanyari that Sky afanye, watu afanye chenye alikuwa anafanya hata kabla, hata before mamake apass. Hatuwezi kuja kumchukulia simu sahi. And also wakasema that watu walikuwa na hii complain ya shida si ati ni ako kwa simu sana, shida ni anafanya content za watu wazima. Point of correction guys, let me correct you kidogo, cause ule mzazi ako karibu na mtoto ndiye anaonanga kitu ikiwa mzuri ama ikiwa mbaya. Kutoka ile time Sky aliingia kwa social media akakuja aka blow up, kila mtu akamjua. Unataka kuniambia all that time mamake hajaiona hizi content anafanya ni za watu wakubwa na hapaswi kufanya? Hakuwaiona. Alikuwa kwanza anamsupport, alikuwa anamuencourage ku keep on doing what she is doing. So sisi hapa tuko hapa sasa sahii tunaweza sema ni za watu wazima. Mbona hatukusema ile time mamake alikuwa uhai tumwambie yeye? So watu waache mambo mingi, let Sky be. Na pia wenye bado wana commenting comments and negativity, negative comments about her, let's stop it. Yule ni mtoto mdogo, 13 years old. Hata kama wengine wana doubt about the age, you keep on doubting, but for sure Sky hawezi leta birth certificate yake hapa kuja kuwa provia that ni kweli I'm 13. No. Haiwezi fika hapo. Yeah, na guys, yeah, najua kuna wenye walikuwa wanamaanisha vizuri for Sky, but tumuelewe cause amegrow akiwa kwa internet. Inakuanga ngumu sana kama kwanza umezoea. Unajua watu wanaonanga like kupost. Kuna watu wako addictive na hii kitu ya kupost. So tukimchukulia simu what will happen? Ndio sasa ile machungu ya kupoteza mama plus hiyo kujamishwa, amechukuliwa simu ako peke yake, itazidi. Endapo tunaweza toa like anaweza shikwa na a lot like yeah, na hivyo ndo Kanyari hakuwa anataka. Yeye mwenyewe alisema si yeye ndo baba watoto. Tash mwenyewe haongei, ako sawa. He's okay with that. So kama wazazi wako okay, why are we complaining? Why are we like simu ichukuliwe nini? No. So wenye wana support Kanyari kitu alisema mikono juu, mimi nikiwa wa kwanza. Yes, hakuna haja ya kumchukulia simu. Wacha heal through that. Kama na feel like posting inafanya heal asahau. Let her do that. Yes. Furaha yetu ni kuona amerecover, ameheal, hiyo kitu haimuumizi kabisa, though kusahau ni ngumu. Ni kama kidonda ikiacha ile alama. Ni ngumu sana kusahau kilichokufanyikia pale. So pia atakuwa nakumbuka, but atakuwa nakumbuka na zile machungu za mamangu angekuwa. Yes, and I'm happy for Kanyari, Tash. Wametake care of wale watoto, wamewasupport na kitu wanataka, they are there for them. And that's what kila mtu alikuwa na expect from watu ambao wameachwa wale watoto. Yes, so Sky abaki na simu forever, wacha afanye content. Wenye ana complain za watu wazima, nyinyi mnafanya kweli? Mnafanya gani? Na hizo za watoto ni gani? Pia sisi tunaweza taka kujua. Kuna za watu wakubwa wadogo. As long as hayuko uchi. Why you bitter? Why you bitter? Why you complaining? Anyways guys, sitaki niongee sana, sitaki nitete, but make sure you subscribe, like this video, share, turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you. To my new subs, santeni, to my returning subs, thank you so much guys. Na msisahau turn on the notification bell because what most of you guys mnasahau. And ukisahau, imagine, sitaki kuwa wa mwisho, just do it. So that is it. Bye bye. Bye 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 bye.